E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Da, hii ni breaking news kabisa ambayo Diamond Platnumz bwana ameamua kutupatia Watanzania, na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee. Ni katika jamaa kuendelea kuonesha kwamba yeye kila ambacho Zuchu amekifanya, kutangaza vita kuwa yeye na Diamond Platnumz ndo basi tena, na Zuchu kudai kwamba amejaribu lakini imeshindikana. Yeye na Diamond Platnumz ndo basi tena, namtakia heri na familia yake, maisha mazuri na nini, na huko mbele Mungu awajalie Diamond Platnumz apate mwanamke mwingine na nini, lakini yeye na Zuchu ndo basi tena. Diamond yeye amelipokea hilo kwa mikono miwili kabisa na kuonesha kwamba tayari yeye alikuwa ameshajiandaa kisaikolojia. Diamond bwana amemposti huyu mwanamke na kuambatanisha na huu wimbo
Changanya tende na maziwa.
Ila Diamond
Havifiki utamu wako.
Hatari sana ise. Hatari sana ise.
Wanipembe juisi ya miwa.
So huyo ni Diamond Platnumz, na hii ni picha ambayo Diamond Platnumz bwana kaiposti ya huyo mrembo ambaye anaitwa Christine. Anajiita Christine Boris. Christine Boris. Nitamfuatilia, nitakusogezea tuweze kuona anafananaje, ni maarufu ama sio maarufu. Diamond Platnumz mpaka kumposti vipi, nini kinaendelea nyuma pazia? Tutajua mbele ya safari. Anajiita Christine Boris. Da. Sasa watu baada ya kuwa wameona kwamba jamaa bwana amemposti huyo mwanamke kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada tu ya Zuchu kutangaza kwamba yeye na Diamond ndio basi tena, kila mmoja amezungumza lake. Watu wamezungumza kila mmoja lake. Kuna watu ambao wanasema kwamba kwa hiyo Diamond Platnumz kwa sasa yuko na huyu mwanamke ama vipi? Kuna wengine wanauliza kwamba mbona kama hatuelewi nini kinaendelea, Diamond Platnumz kumposti huyu mwanamke ana maana gani na vitu kama hivyo. Kila mmoja amezungumza lake. So unajua tena watu wanasema kwamba tupe tu picha, mengine yote ka kimya, tutazungumza sisi. Sasa Diamond Platnumz kumposti huyu mwanamke kiukweli imezua gumzo. Huyu hapa anasema da ila Chibu, akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba ukiwa na hela ni mashine tu. Brother, ukiwa na hela ni mashine tu brother. Huyu anasema mahusiano ya Diamond ni kama TikTok live. Ukishuka unapandishwa na kwamba ukishuka anapandishwa mwingine. Eti mahusiano ya Diamond Platnumz ni kama TikTok live. Ukishuka anapandishwa mwingine. Huyu anasema watu mna maneno da. Huyu akasema kwamba huyo ndo bigi sasa. Sasa kwamba sasa mtu asi promote nyimbo zake za miezi iliyopita jamani. Huyu akaja akasema kwamba achana na PC, sikiliza hata background music inaongea nini mkuu. Huyu anasema mimi nadhani kiki tu. Huyu anasema kwamba sio hali ya tena du. Huyu anasema watu wanaachana Mbezi maramba mawili anapata mtu. Watu wanaachana Mbezi maramba mawili anapata mtu. Huyu anasema tu hiyo itakuwa labda kiki. Wanasema kwamba body is what? Body is clock it. Huyu akaja akasema da, haya bwana sisi yetu macho. Haya bwana sisi yetu ni macho. Huyu akaja akasema da, ila Diamond hapana kwa kweli. Ila Diamond hapana kwa kweli, akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Na huyu akaja akasema huyo ndo Simba sasa. Huyo ndo Simba sasa. Huyu akaja akasema da, anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba da, ameriposti, mbona huyo dada anaimba wimbo wake? Huyu akaja akasema kwamba nimefurahi kweli kweli. Akasema kwamba da, wabongo hatupendagi amani kabisa. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba angeji ana maana gani sijui huyo. Anasema kwamba this is so heartbreaking.
Huyu akaja akasema watajua wenyewe bwana, sisi hatuhusu. Huyu anasema kwamba maskini Zuchu, akaweka emoji za kucheka. Huyu anasema akome, alizani wanawake wengine walishindwa nini? Akome, alijiona keki na subiri azae ndo atamjua vizuri. We Zuchu ni mrembo kuzidi Zari. Hamisa Tanasha anasema tena wewe ndo mbaya, jiulize wale walishindwa nini? King'ang'a wewe, wale walishindwa nini? King'ang'a wewe. Da, hatari kweli kweli. Watu bwana wanamshambulia kinyama, wanamshambulia kinyama Zuchu. Huyu hapa anasema kwamba du, hii itakuwa kiki hii. Huyu akasema kwamba kutesa kwa zamu, ushauri wa kina dada, ukipata nafasi ya kuwa na tajiri, make sure unakuwa tajiri pia, ili hata upepo wako ukiisha basi unabaki na cha kwako. Na huyu akaja akasema kwamba ndo amekwambia hivyo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kila mtu anaishi maisha yake bwana. Huyu akaja akasema kwamba hata hatu shtuki hata kidogo. Mbona kama anaona kiki kwenye hiyo familia, Zuchu alibogi kweli kweli. Huyu akaja akasema ukidumbukia tena chubui, anasema usije kwamba usije kutuambia. Huyu akaja akasema kwamba tukumbuke jamani, Diamond Platnumz ana watoto wa kike. Yakasema kwamba ukute mimi bado nalia, yeye kashaoa. Wanaume mna mambo. Huyu akaja akasema ngoja ale maisha, bahati nzuri na yeye ana mtoto wa kike, malipo yatalipwa mchana kweupe, malipo yatalipwa mchana kweupe. So watu hapa naona wameweka kisasi. Na huyu akaja akasema kwamba huyu kwani ni nani? Huyu kwani ni nani? Huyu anasema huyo ndo wale wale. Huyu anasema kwamba huyu Diamond anatiwa jeuri na pesa zake tu. Huyu anasema kwamba uliolewa na mwanaume unayempenda, ye hakupendi, ni kwamba uliolewa na mwanaume anayekupenda, kwamba uliolewa na mwanaume unayempenda yeye hakupendi. Anasema kwamba ni tabu sana.